Mtu akafanikiwa kuweza ku join katika group kwa lengo la kujifunza. So karibuni sana. Kwa majina naitwa Mr. Shitcoin maarufu kama, I mean Mr. Shitcoin ndio jina maarufu, ila jina langu kabisa naitwa Michael Vedasto. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe sana katika session yetu ya leo, ambapo leo tutaenda kujifunza introduction of cryptocurrency. Tutaenda kujifunza cryptocurrency ni nini, au unapokuwa ukisikia shitcoins trading ni nini, jinsi gani inafanyika na jinsi gani mtu anaweza akaitumia hii fursa ili kuweza kujiongezea kipato. Kwa hiyo leo tutajifunza from the scratch, jinsi ya kuanza, jinsi ya kufanya mpaka mtu anavyotengeneza faida. Kwa hiyo kwa wewe wote uliofanikiwa kujiunga katika darasa la leo, nikupongeze kwa sababu utatoka hapa ukiwa umeelewa kila kitu from the scratch mpaka kuweza kuanza. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Yes, kwa hiyo sitakuwa na muda wa kupoteza zaidi, nitaenda direct kwenye darasa letu na kile kitu ambacho kimetuweka hapa kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kujifunza. Katika tuna duniani tunazo system au mifumo ya kifedha. Ndio naanza darasa kama ifuatavyo, maana hatuna muda wa kupoteza zaidi. Katika maisha ya kila siku au jinsi tunavyokuwa tukiishi kila siku, tuna hii mifumo ya fedha ambayo inatumika katika malipo, kununua vitu, kununua bidhaa na vitu kama hivyo. Lakini hii mifumo ya fedha ambayo tumekuwa tukiitumia ina historia yake kwamba ilitoka wapi mpaka sasa hivi ilipoweza kufikia. Sasa ipo katika vipindi vipindi. Tukianza miaka ya nyuma kidogo, tulianza na system ya barter trade, then siku zikaenda, siku zikaenda, tukaja na system nyingine mpya, ambapo system nyingine mpya ilikuwa ni gold money. Barter trade ni system ambayo ilikuwa inatumika na mababu zetu, mfumo wa zamani ambao ulikuwa ni mfumo wa kubadilishana pesa. Mtu alikuwa akitaka kuweza kununua bidhaa fulani au kununua kitu fulani, ilikuwa inabidi awe na kitu fulani. Yaani kwa mfano, mtu anahitaji apate nyama, anahitaji apate nafaka au kaweza aidha chakula kama mchele, mahindi. Akitaka kupata hivyo vitu ilikuwa inambidi awe na yeye ana kitu fulani. Kwa mfano kama wewe ni mkulima, unalima, unapata maharage, unapata mchele, shida yako ni ukapate nyama au upate kitu kwa wafugaji, lazima utaenda kwa wafugaji mbadilishane, kwamba wewe umpe kitu fulani na yeye akupe kitu fulani. Hiyo ndio mfumo ulikuwa unatumika zamani, kwamba ili uweze kupata kitu lazima uwe na nini? Lazima uwe na kitu. Kwa miaka ikawa inazidi kwenda, miaka kadri ilivyokuwa inazidi kwenda, binadamu na pia binadamu mtu ambaye anakuwa kila siku anaangalia aje na mfumo gani ambao ni bora zaidi ya ule ambao ulikuwepo awali, umeona? Kwa hiyo hapo ndo akaja kuintroduce kitu kingine. Akaangalia kwamba huu mfumo tunaotumia sasa hivi wa barter trade ni mfumo ambao una madhaifu, kwamba nikitaka nipate kitu lazima niwe na kitu. Huu mfumo kama vile una madhaifu fulani. Kwa nini tusiintroduce kitu kingine kipya ambacho tunaweza tukavipa thamani vitu fulani? Hivi vitu vilikuwa vina uwezo wa kununua kitu hata kama huna kitu, ukiwa tu na mali au kitu au kile kitu, una uwezo kwenda kubuy kitu chochote ambacho unakihitaji. Umeona? Hapo ndo akaja wakaintroduce mfumo mwingine ambao ni wa gold money. Gold money ukaanza kufanya kazi, ukafanya kazi. Gold money mfumo ulikuwa walichukua fedha wakazipa, yani walichukua vipande vya dhahabu wakavichonga misiri ya sarafu, hapo wakavipa thamani kwamba mtu anaweza kuwa anavitumia hivi kwenda kununua kitu fulani. Aidha mtu anataka anunue kiwanja, anataka anunue mnyama, anataka anunue chakula, atazitumia hizi kwenda kununua vyakula. Umeona? Ni mfumo ambao ulifanya kazi ukaenda kwa miaka yake na watu waliupenda pia wakaenda wakautumia. Lakini tunajua kila miaka zinavyokuwa zinaenda, binadamu anakuwa anaangalia madhaifu yaliyopo katika mfumo fulani, then anakuwa anawaza atengeneze mfumo gani mwingine ambao ni bora kuliko ule uliokuwepo awali. Yaani tuseme anakuwa anarahisisha maisha, anatafuta kitu ambacho kitakuwa kina uwepesi zaidi kuliko kile ambacho kilikuwepo. Unaona? Sasa wakaenda kwa kuja kuintroduce mfumo mwingine. Sasa mfumo mwingine ulikuwa ulikuja kuanzishwa huko China. Wachina walikaa chini wakafikiria kutengeneza teknolojia ambayo binadamu sasa hivi vipande vya dhahabu vina uzito na mtu anataka aenda kanunue kitu chenye thamani ya juu zaidi, itabidi awe navyo vingi. Sasa mbona kama vile hakuna urahisi katika hiki kitu. Akaja wakaintroduce mfumo mwingine, wakaona kwamba Wachina wakaona kwamba sasa tunaweza tukaanzisha aina ya fedha ambazo zitakuwa katika mfumo wa karatasi. Mtu atakuwa na uwezo wa kuwa na pesa yake akaiweka mfukoni, akaiweka katika begi, yani ikawa ni rahisi kubebeka au kushikika. Umeona? Hapo ndo akaja kuintroduce mfumo mpya wa fiat currency. Fiat currency ni pesa katika mfumo wa karatasi, ni pesa ambazo tunazitumia hadi hivi leo. Ukiwa kusikia hizi, I mean, ukianza kusikia sasa hizi fiat currency ndio tunazungumzia hizi pesa tunazotumia hadi hivi leo, pesa za karatasi, dola, sijui Tanzania shilingi na kadhalika. Zote hizi ni fedha ambazo tunaziita fiat currency, ni pesa katika mfumo wa nini? Wa karatasi. Kwa Wachina wali introduce hicho kitu, then kikaanza kufanya kazi na kilienda kikafanya kazi, nchi nyingi ikapenda hii teknolojia, ikapenda na ikaanza rasmi kuwa inafanyaje, kuwa inaitumia. Kwa hiyo ilianza ikafanya kazi, ikafanya kazi, nchi ikaanza kwa mfano kama nchi tofauti tofauti, kila nchi ikawa kile inavyopokea mfumo inaupokea katika Inaanzisha na yenyewe pesa ya nchi yake. Ehe, ndio utasikia sasa, ndio maana zikatokea sasa hizi dola, sijui pound, sijui Tanzania shilling, sijui Kenya shilling, kila nchi ikaipenda, ikaona kwamba huu ni mfumo ambao kwanza ni mzuri, pesa zake ni rahisi mtu kubebeka, kuzishika, mtu anaweza kanazo tu mfukoni, yaani ni rahisi, mtu anaweza akaona kama karatasi, mtu anaweza akatembea na milioni 10 mfukoni sasa hivi na maisha mengine yakaendelea. Umeona, ukaona kwamba hii ni rahisi kutumia na ni rahisi mtu kufanyaje, kuweza kuimiliki au kubebeka. Hapo ndipo rasmi mfumo wa pesa katika mfumo wa karatasi au tunaita fiat currency ukaanza rasmi kufanya kazi duniani kote, na nchi almost nchi nyingi zaidi ziliupenda huu mfumo. That why ni hadi leo tunavyozungumza mfumo huu bado upo na unaendelea kutumika. Unaona? Sasa baada ya mfumo kuwa umeanzishwa, tunajua kwamba kila kitu kinavyokuwa kinaanzishwa, kila kitu kipya kinavyokuwepo, kila kitu kipya kinavyokuwa kinaanzishwa, kunakuwa kuna madhaifu yake yapo katika hicho kitu. That why ndio maana unaona kila siku vinazidi kutengenezwa vitu mbadala wa kitu kingine. Kitengenezwa kitu, shangaa mwezi ujao kimeanzishwa kitu kingine kipya. Kwa hiyo kutokana na hivyo tena yakaonekana madhaifu katika pesa hizi ambazo zinatumika, ambazo zinafanya kazi mpaka sasa hivi. Madhaifu hayo ni yapi? Uzuri pesa inatumika hadi leo, kwa mifano nitakayokupa utaweza kupata picha nzuri. Tuje tuangalie pesa tunayotumia hivi leo. Pesa tunayotumia hivi leo, tutoe mfano pesa yetu hapa ya Tanzania. Sifa ya kwanza au tunasema madhaifu ya kwanza ilionao kwanza, ina tabia ya kushuka thamani. Nitakutolea mfano. Miaka 10 nyuma au miaka 5 nyuma au miaka mingapi, tulikuwa tunatumia pesa sijui, tulikuwa tunatumia zile sijui senti 5, tulikuwa tunatumia sijui shilingi 5. Unakuta nakumbuka ile kuna kipicha kama vile kimkungu cha ndizi. Mtu alikuwa na ile ni pesa, yani ukiwa nayo au ukienda nayo shule wapi, unakuwa wewe ni tajiri siku hiyo, utawanunulia watu sijui vibago, kashata, wewe ni tajiri, yani ni pesa ambayo inaweza kununua kitu na ukabakiza change. Lakini leo hii haipo kabisa na haifanyi kazi. Tukirudi watu kuna shilingi sijui 50, sijui kuna shilingi 10, sijui zote hizo zilipotea na zilikuwepo na zilikuwa zinafanya kazi vizuri, lakini leo hii ni pesa ambayo haiwezi kununua chochote, haina thamani. Sasa kwa nini kunakuwa kunatoka vitu kama hivi? Hii yote ni dalili ya pesa kushuka thamani. Mfano mwingine ni kwamba wewe leo hii, tuangalie miaka ya nyuma kidogo, kuna shilingi 10,000 ulikuwa ukienda sokoni unanunua vitu vyenye thamani inayoeleweka. Yaani ukienda sokoni unaweza kwenda ukaja kutoka ukarudi umejaza kikapu. Leo hata ukichukua shilingi 100,000 ukasema naenda sokoni kuemea, haitotosha. Yaani 100,000 kama 100,000 ukienda sokoni kuemea, unarudi na hela imeisha na bado vitu hujavikamilisha. Kwa hiyo hii ndio tofauti wa fedha kushuka thamani, kwamba ni moja kwa madhaifu yaliyo katika pesa unazotumia, kwamba leo kipindi cha nyuma mimi nilikuwa na 10,000 naweza kaenda kanunua vitu vingi nikajaza kikapu changu na nikabakiza change. Lakini leo hii mtu una 100,000 unaenda sokoni unanunua na bado haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya vitu inapanda kila siku, lakini thamani ya bidhaa na vitu thamani ya bidhaa inapanda, lakini thamani ya pesa inafanyaje? Inashuka. That way, ili uweze kuavoid maisha ya sasa hivi, ili uweze kununua chochote unachotaka sasa hivi, ni aidha uwe na kipato kikubwa zaidi, au pesa yako iwe unasema maybe umeiwekeza inakuwa inaongezeka kila siku, ndio utaweza kuavoid maisha ya kesho na ya kesho kutwa. Lakini kwa maisha ya kawaida tu unalipwa 100,000, unalipwa 200,000, 500,000, ndio mshahara wako. Mshahara wako huo huo unatakiwa ukahudumie familia, mshahara wako huo huo unatakiwa ulipie kodi, ununue chakula na vitu kama hivyo, unakuta hautoshi. Na unalipwa 500,000 ile ile, kesho sukari imepanda, kesho mafuta yamepanda, kesho sijui nini imepanda, kila kitu kimepanda. Haya, hela yako unalipwa 500,000 ile ile. Sukari ulikuwa unanunua labda kilo moja 5,000 mfano, kilo moja 5,000. Kesho kilo moja ni 15,000 au kesho kilo moja labda ni 7,000, 8,000. Ina maana pesa yako ile ni ile ile, lakini vitu vimeongezeka thamani, mafuta yamepanda, chakula kimepanda, mchele umepanda, sijui sukari imepanda. Wewe huna uwezo tena kuvinunua vile vitu katika level ile unanunua mara kwanza unabakiza na change. Sasa hivi hela yako inakuwa haitoshi. Hapo sasa ndo maisha magumu yanaanzia hapo, kwa sababu pesa yako haiwezi kuavoid kununua kitu chochote ambacho unakihitaji kwa sababu vitu vimeongezeka thamani, lakini ule mshahara wako au pesa unayoingiza bado iko pale pale. Kwa hiyo ni madhaifu yaliyopo katika pesa unayotumia hivi leo. Tukija madhaifu mengine yaliyopo ni kukosekana kwa uhuru wa fedha tunayotumia. Ngoja nitolee tu mfano. Wewe sasa hivi una pesa, si ndio? Hapo kwenye Tigo Pesa yako, kwenye M-Pesa, kwenye Airtel Money, popote una pesa ipo pale ndani. Naweza nikakwambia kitu kimoja, nikikwambia kwamba hiyo pesa wewe sio mmiliki halali, yani wewe sio mwenye uhuru nayo, unaweza kukubali? Ipo hivi. Leo mtandao wa simu ukisema kwamba ukipata tu hitilafu yoyote au ukasema kwamba kuanzia muda fulani saa 3 mpaka saa 12 fanya message mapema, fanya muamala wako mapema, maana huo muda ukifika hautoweza kufanya muamala, kutakuwa kuna marekebisho gani gani. Haya, in case ikafika saa 9 usiku ukapata changamoto ya mgonjwa, ya wewe umeumwa, pesa yako unayotegemea ndio iko pale kwenye simu, niambie unaweza kufanya nini? Ina maana hata upige simu customer care, hata ufanye nini, hutaweza kuitoa. Atakwambia tutatoa tangazo kwamba hii pesa mtu atatoe mapema na vitu kama hivyo, kwa hiyo subiri mpaka muda fulani.
Au mnaonaga tu umekosea muamala, wanakuambia subiri masaa 24. Sasa can you imagine pesa ni yako ile ili uitoe au kutoka changamoto yoyote, ni lazima watu wengine back ndio wakusaidie kuweza kutoa hela yako ambayo uliweka. Lakini kipindi unaweka kunaga sheria kwamba muda fulani hadi muda fulani hauruhusiwi kuweka hela katika simu yako. No. Unaweka muda wote na muda wa kutoa kunakuwa kuna maswali maswali, clash clash na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta pesa ni yako, lakini ule uhuru wa 100% unakuwa hauna. Kitu kingine ambacho kinatuonyesha kwamba pesa hatuna uhuru ni leo una pesa maybe benki kiasi kikubwa tu, ukitaka kwenda kukiwithdraw kwa pamoja, maybe una bilioni huko, una mamilioni 500, ukikurupuka sasa hivi ukaenda benki unasema nataka ni withdraw hela yangu, utaanza kuulizwa maswali, kwanza unafanya biashara gani, kwa una kiasi kikubwa hivi. Hizo watu wanakutana nazo ambazo wanamiliki pesa nyingi, unafanya biashara gani? Yaani unaulizwa maswali, pesa ni yako, lakini unakosa ule uhuru, unaweza kuulizwa maswali, yaani unafuatiliwa fuatiliwa, lakini pesa ni yako na ulitafuta wewe mwenyewe. Umeona vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kina ukosefu wa uhuru wa fedha kwamba sio wewe sio mmiliki au sio mwenye uhuru nayo. Unataka kujua hicho kitu kwamba fedha iko chini ya watu wengine. Sasa hivi jaribu kujirekodi hayo, aidha unaichoma au unaichana, jirekodi tu kivideo hivi, unachana hela, unachoma, post TikTok, post Instagram. Kitakacho kukuta utakuja kunihadisia kwamba ile pesa huwa ni ya kwako au ni ya nani. Kwa hiyo tunakuja kugundua kumbe sisi ni sisi ndio pesa tunazo. Ni za kwetu, maybe una 10,000 yako, una 20,000, lakini iko chini ya serikali. Serikali ndio inayo control hizi pesa tulizonazo hivi leo. Kwa hiyo yenyewe ndio inaweza ikaamua pesa fulani isitumike, pesa fulani ikaibadilishia picha yake, sijui iwe na picha hii, pesa fulani sijui iwe hivi. Yaani serikali yenyewe ndio inaweza ikafanyaje, ika control. Umeona hizi pesa zote ambazo tunazitumia, kwa sababu yani ziko chini ya serikali. That why ilivyoanzishwa mfumo wa fiat currency, zilikuja serikali kwa ajili ya kuzisimamia hizi fedha, na yakaanzishwa mataasisi kwa ajili ya mengine yanatunza kutoka mabenki ndio zilianzishwa hapo kwa ajili ya kuwa yanahifadhi hizi fedha. Umeona? Kwa kunazo sifa nyingine nyingi kama pesa inaweza kachanika, inaweza ikaungua, ambazo zipo katika hizi pesa ambazo tunazitumia hizi. Kwa kuna sifa ambazo sio nzuri ambazo kama hizo unaweza kutolea mfano. Sasa hii tunaita ni madhaifu yaliyopo katika mfumo wa fedha ambao tunautumia hivi leo, ambayo yapo katika hizi pesa za kata. Sasa kutokana na haya madhaifu, ndio kukuja kukaanzishwa teknolojia nyingine mpya ambayo ni teknolojia ya cryptocurrency. Sasa teknolojia ya cryptocurrency haikuanzishwa hivi hivi, kuna story back ambayo ilipelekea kuweza kuanzishwa. Mnamo mwaka 2008 huko nchini Marekani kulitokea kitu kimoja kutoka crash fulani. Kitu kilichotokea Marekani ni kwamba Marekani wali print pesa. Unaona? Sasa tukae vizuri niwape story vizuri. Marekani wali print pesa. Walipokuwa wameprint pesa bana, wakawa wamekopesha mabenki, wamekopesha mabenki fedha, wamekopesha mabenki fedha, wamekopesha mabenki fedha. Baada ya kuwa wamekopesha mabenki fedha, kilichokuja kutokea ni kwamba serikali ikatoa tamko kwamba sasa waraia wanaweza wakakopeshwa. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho hakipo hapo mwanzo, kwamba eti sijui watu mambo ya mikopo na nini yalikuwa hayapo. Sasa serikali ikatoa tamko kwamba sasa wananchi wanaweza wakakopeshwa. Kwa ile mabenki yalipewa access ya kukopesha wananchi, yakaanza kuwa yanakopesha wananchi. Kwa wananchi, kumbuka kipindi kile walikuwa hawana elimu kuhusiana na masuala ya mikopo yapoje, mambo ya mikopo, mtu anapochukua hela, I mean mambo ya riba, hajui nini kitatokea baada ya kufika ile tarehe ya mkopo, au amekosa hela, au mtu anakuwa anajua okay, mimi nikichukua tu siwezi kushindwa kuikamilisha na kuirudisha. Kwa watu wakawa wanachukua bila kuwa na uelewa kuhusiana na masuala jinsi hayo jinsi yalivyo. Kwa mabenki yakawa amekopesha watu na akawa amekopesha watu wengi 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 wengi, wengi zaidi. Sasa kitu kilichokuja kutokea baada ya watu kuwa wamekopeshwa, yaani mabenki yalivyokuwa wamekopesha wananchi na walichukua tu wananchi, yani ovyo ovyo, mtu mwingine ni machinga tu, ni nani, hana biashara inayoeleweka, anachukua mkopo mkubwa ambao mwisho wa siku hawezi kurudisha. Kwa kuja kutokea baada ya watu kuwa wamekopeshwa zile fedha na wamezichukua, benki baada ya kuwa zimefanya kile kitu, unajua unapokopeshwa hela kuna mkataba ambao mnakuwa mnaandikishana. Kwa mkuwa mmeandikishana ule mkataba, I mean ule mkataba ndio unakuwa unamiliki tuseme pesa yako. Yaani ule mkataba ndio unashikilia hivi, ndio utakuta umeshikilia labda kiwanja, utakuta ule mkataba labda umeshikilia, I mean umeshikilia duka au umeshikilia nyumba. Yaani kuna kitu kwenye mkataba kile kinakuwa kimeshikilia mali yako. Sasa kile kitu kama kimeshikilia mali yako, ina maana siku ya siku umeshindwa kurudisha, ina maana kile kitu kitashikilia, watashikilia kile kitu. Kwa baada ya watu kuwa wamechukua zile mikopo na wameandikishana mikataba kama hiyo, siku zilienda. Sasa walichokifanya mabenki ya Marekani, yalichukua zile mikataba yakaenda kuziuza nchi jirani. Yaani yakachukua zile mikataba yakaenda kuziuza nchi jirani. Sasa kilichokuja kutokea baada ya kuwa yeye ameenda kuziuza, yaani kuziuza, tutolee mfano hichi kitu kile kimetokea Tanzania, afu wachukue hizi mikataba waende wakaziuze sijui China, Kenya, waziuze sijui Rwanda, sijui nchi yani ambazo ziko jirani. Kwa baada ya kuwa wameziuza hizi mikataba, wakawa watu wamezinunua. Kumbuka nini hiyo ni sawa sawa na mimi nje nikukopeshe wewe, tuandikishane mkataba labda If nikishindwa kulipa nitachukua kiwanja chako labda cha thamani ya milioni 100. Umeona? Kwa baada ya kuwa tumeandikishana pale, mimi nichukua mkataba wangu nilioandikishana na wewe, niende nikaumuzie mtu mwingine. Kwa hiyo maana nikimuuzia mtu mwingine atanipa pesa, maybe kwa mfano labda nilikuwa nakudai labda milioni 57. Kwa hiyo yule mtu nitamwambia huyu mtu labda na riba yake anatakiwa anirudishie labda milioni 75. Yule mtu anaununua labda na mimi nipe tu milioni 70, ananipa milioni 70. Lakini milioni 70 anajua atakuja kukaba wewe utamrudishia milioni 75, aidha atachukua nini? Atachukua kile kiwanja. Kwa ndio kitu kilichofanyika. Kwa hiyo nchi jirani kwa zimechukua, zimenunua zile mikataba, zimenunua. Sasa siku zilivyoenda ikafika kipindi ambacho wale watu waliokuwa wamekopeshwa wanatakiwa warudishe zile, yani riba, I mean, umeona? Sasa kimefika kipindi watu wanatakiwa warudishe na watu bado hawajapata hizo mikopo. Unaona kilichokuja kutokea hapo sasa? Watu wanakuta bado waliofungua makampuni bado hajafanikiwa, waliofungua mabiashara bado hajafanikiwa, waliochukua mikopo ndio hivyo bado hawajapata zile riba ya kuzirudisha. Sasa kitu kilichokuja kutokea hapo ni nini? Ni kwamba I mean, kilichokuja kutokea ni kwamba wale watu walirudi kuja kuwadai, wanarudi kuja kuwadai wale watu wanakuta watu hawana. Kwa kufanyika ikapelekea watu biashara zao zika watu yani baada ya yani pressure, nadhani nikielezea pressure ya mtu umekopeshwa hela, alafu imefika siku ambapo yule mtu anayekudai amekuja afu kile kiasi hauna. Unaweza ukanielewa kwamba nini unakipata. Sasa kitu kilichokuja kutokea ni kwamba kinachotokeaga sababu unachukua mkopo afu mtu anakuja kukudai, utapata kuna watu wanapata pressure, mtu mwingine unasikia watu wamejiua, sio amejinyonga, sio amefanya nini kwa sababu ya nini? Ya mkopo. Hizo ni story ambazo huwa mnazisikia. Sasa ndio kitu ambacho kilitokea kwenye nchi ya Marekani, hiyo crash, kwamba baada ya watu kuwa wamekopeshwa afu mwisho wa siku zile hela hawana. Kwa wale matajiri waliofungua zile kampuni walizofungua walikuwa wanajitoa juu ya magorofa, wanajitupa mpaka chini, wengine wanajiua, wengine wanajinyonga. Kwa hiyo ilitokea ni crash kubwa, yani ikawa ni crash kubwa nchini Marekani. Maana watu wengi walikuwa wamechukua mikopo afu mwisho wa siku wanakuja kudaiwa hawajafikisha kile kiasi. Wanakuwa watu walijua, watu wengine walikuwa wana makampuni yao ndio hivyo mtu anakuja kuchukua mali na vitu kama hivyo. Kwa kuna wengine tu walikuwa wameajiriwa pia kwenye makampuni ndio hivyo wanapoteza kazi zao. Kwa hiyo ilikuwa ni crash kubwa sana kwenye nchi ya Marekani. Sasa kipindi hicho rais wa Marekani alikuwa ni Rais Obama. Sasa yeye jinsi ya kusolve hii alivyofanya, yeye hakuwasamehe tu wananchi zile mikopo zao ambazo walikuwa wamekopeshwa. Yeye kitu ambacho alikifanya, yeye aliyasamea mabenki tu mikopo aliyokuwa anadaiwa. Ambapo kuja kuangalia kwa jicho la pili unaona kumbe kuna namna ambapo kilifanyika kitu tu kwa ajili ya kuwanyanyasa wananchi wenye hali ya chini, umeona? Ambao wananchi kwa sababu hizi fedha zipo chini ya uongozi fulani au watu fulani, kumbe hao wenye uongozi wana uwezo wa kucontrol na wakawanyanyasa watu wenye hali fulani, na bila wale watu hawana chochote cha kufanya. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo itokee 2008 sasa. Katika teknolojia ya cryptocurrency kuna mtu ambaye bado hajawahi kufahamika kwa jina, kwa sura au kwa picha, au akijulikana kwamba ni mtu mmoja au kundi la watu. Kwa nini? Kwa sababu tukiongelea hizi fedha tunazotumia hadi hivi leo na crypto ni vitu viwili tofauti ambavyo ni kama vile vinapingana, kwa sababu cryptocurrency inakuja kuwa mbadala wa hizi fedha tunazozitumia. Kwa hiyo lazima wawe maadui wawili. Yaani ni sawa sawa wewe utengeneze umeme wa umeme labda, mfano mdogo hivi, wewe utengeneze gari inatumia mafuta, alafu mimi nitengeneze gari inayotumia sola. Lazima mimi na wewe tutakuwa maadui, kwa sababu wewe utaniulia soko langu mimi. Kwa mfano kama unauza mafuta, mtu atengeneze gari ambayo haitumii mafuta, hata nchi ambazo zinazalisha mafuta watakuwa maadui, kwa sababu amekuja kuwaulia wale soko la nini, la mafuta. Sasa ndio kitu kinachotokea hapo kwenye crypto na hizi fedha za kawaida ni kwamba hao ni maadui wawili wanaopingana, kwamba hii crypto inakuja kuwa mbadala wa fedha za karatasi. Umeona? Crypto inakuja kuwa na sifa ambazo ni nzuri kuliko hizi fedha za karatasi. Umeona hicho kitu? Sasa hapa huyu ambaye Satoshi kwani ajitambulishe na kuonekana kwa sura ni kwamba akijitambulisha kuonekana kwa sura inawezekana wakamkamata hata wakamuua. Mnaonaga hata mfano watu ambao wanajaribu kutengeneza hivi vitu. Kuna story moja nimewahi kuisikia hapa Tanzania, kuna mtu alitengeneza gari sio linatumia nishati gani gani. Huyo mtu huwezi kumsikia tena, kwa sababu ukijitokeza tu unajifanya unaweza kufanya kitu, wanakuua mapema sana, kwa sababu wanajua unakuja kuua nani soko la watu fulani. Umeona? Sasa kisha kuja yeye alijua kabisa hichi kitu mapema. Sasa hajawahi kujitambulisha kwa kuonekana kwa sura. Yaani tunamfahamu tu kwa jina la Satoshi Nakamoto, lakini kwa jinsi teknolojia ilivyokaa huwa hatutakiki kuamini kwamba ni mtu mmoja. Sasa wewe kwenye kueleza tunataka kumueleza kwamba ni mtu mmoja au ni kundi la watu. Kwa sababu akili iliyotumika kutengeneza hii teknolojia sio akili ya mtu mmoja. Kama ni mtu mmoja, basi huyo ni genius wa mwisho kuwahi kutokea. Umeona? Sasa yeye aliangalia akaona mbona Mbona kama vile kuna vitu haviko sawa katika mfumo wa karatasi, mbona kuna kama unyanyasaji fulani, mbona kwa watu wengine ambao wako katika tabaka fulani au uongozi fulani unazitumia hizi, unaweza kuprinti tu pesa na ukazifanya chochote unachotaka, au mbona sisi hatuna uhuru wa hizi fedha, mbona siwezi kutuma pesa nchi yoyote na kupokea pesa nchi yoyote, mbona hizi fedha zinashuka thamani kila siku baada ya siku? Sasa kutokana na hivyo akaamua kuanzisha teknolojia mpya ambayo ni teknolojia ya nini? Ni teknolojia ya cryptocurrency. Akasemaje, mimi naenda kuintroduce mfumo ambao kwanza pesa yake itakuwa inapanda thamani siku baada ya siku. Yaani wewe ukiwa na shilingi 10,000, ukiwa na shilingi sijui 20,000, shilingi 30,000, miaka 10 mbele isiwe iko hivi vile vile 30,000. Iwe ni kama umeinvest sehemu. Baada ya miaka 10 thamani yake itakuwa imeongezeka. Leo hii nikiwa na fedha yangu isiwe katika material haya ya kawaida tunazoea kushika kwa mkono. Iwe katika njia ya kimtandao zaidi, kwamba fedha hii haitakuwa ina uwezo sijui kuchanika, sijui kuungua, sijui kuibiwa, sijui kufanya nini. Kwa mimi ndo nitakuwa labda na account yangu na mimi ndo nina access nayo na password na nini. Kwa mimi ndo nitakuwa na uwezo wa kulogin katika account yangu na hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa anaweza ku access. Kwa hiyo itakuwa imewekewa security. Hapo aka introduce kitu ambacho kinaitwa blockchain technology. Blockchain technology ni mfumo ambao unasimamia hii crypto, mifumo yake kuweza kwenda katika mstari mmoja, yani ulionyooka, kana kwamba huu mfumo kwanza hakuna mtu ambaye anausimamia. Umeona kwamba sijui kuna mtu ata control ukituma hela sijui afanye no. Wakaweka kitu ambacho kinaitwa blockchain. Hiki kinasimamia taarifa ziende katika mpangilio mmoja. Yaani ni sawa sawa leo mimi nitengeneze system fulani alafu niweke robot, yani nifungue duka afu pale nje niweke robot kwangu. Wewe ukija dukani ukiweka shilingi, ukiipa robot shilingi 1000 ndio itakupa sukari ya 1000. Ukiipa 2000 ndio itakupa sukari ya 2000. Kwa hiyo wewe uweze ukaja na uongo wako ukaja kuniambia robot mimi na 500 bwana, hebu nipe sukari ya 1000, kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani, kwa sababu ile ni mtambo tu umesetiwa, inabidi ufuate maelekezo uliopewa. Umeona, hautoweza kudanganya au kufanya nini. That way, hapo ndo tunakuja katika meaning nzuri kabisa ya teknolojia ya blockchain, kwamba yenyewe ni mfumo tu uliwekwa wenyewe, utakuwa unahakikisha ukiweka hela utatambua kwamba wewe umeweka hela, ukitoa hela wenyewe mfumo utatambua kwamba wewe umetoa hela. Yaani hakutakuwa kuna janja janja aina yoyote, yani taarifa zote zitakuwa zinaenda katika mstari ulionyooka. Hapa akaondoa mtu kati ambaye atakuwepo sijui kwa ajili ya kucontrol kunini, ili kuondoa hizi kuchapisha, kuondoa mtu kuweza kuhaki mfumo, kuondoa mtu kuweza kufanya udanganyifu wa aina yoyote katika teknolojia hii. Hadi yeye mwenyewe aliyeanzisha akajinyang'anya access, akasema mimi nitaiacha hii blockchain yenyewe nitakuwa control. Kwa akaipa access, akasema hii ndio nitaiacha. Yeye mwenyewe sio utengeneze uchukue nyumba kufuli ufunge, afu uchukue funguo uiyeyushe au uitupe. It means kwamba hata wewe mwenyewe ulifunga pale hauna access tena kuingia mle ndani. Ndio kitu ambacho alikifanyia mwenyewe aliyetengeneza, akajinyang'anya access, akasema mimi sababu mimi lengo langu ni uwepo mfumo ambao hakutakuwa kuna mtu kati ambaye ana control, uweze kujicontrol wenyewe. Kwa hiyo wenyewe utakuwa unajua tu ukiweka hela utaambiwa umeweka hela, ukitoa umetoa, ukituma unafanyaje? Kuna wallet yako kuna 100,000 ni 100,000 hiyo hiyo, ukitoa ni umetoa. Yaani hakutakuwa kuna sijui umerudisha muamala, sijui umetuma umerudisha, vitu kama vya aina hiyo vyo havipo kabisa katika teknolojia hii. Kwa ameanzisha, of course alizipa sifa nyingi nyingi, usalama, kwamba iwe ni ngumu sana mtu kuweza kuingia katika akaunti yako na kuweza kuidukua au kukuibia, kwa sababu blockchain nani cryptocurrency au cryptocurrency ni neno la Kiingereza ambacho Kiswahili chake ni sarafu za mtandaoni. Sifa yake kubwa ni kwamba ni mfumo ambao mtu binafsi atakuwa na yeye ndo ana uhalali na pesa yake, yeye ndo atakuwa na uwezo wa kutuma na kupokea, yeye ndo atakuwa na access na akaunti yake. Kwa atakapoenda kufungua akaunti yake atapewa maneno yake 12 ambayo ni kama security. Hizi mtu mwingine hataweza kuzi access au hazitokaa zitokee zifanane na mtu mwingine. Iwapo tutakapo utazishare zile taarifa, yani yale maneno 12 au security ya akaunti yako, ndio utakuwa umempa mtu access ya kuingia kwenye akaunti yake. Bila hivyo mtu atakuwa hana uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako au kufanya chochote katika akaunti yako. Umeona? Kwa kama ameanzisha hii teknolojia ikaanza rasmi kufanya kazi. Sasa walianza wakatengeneza sarafu ya kwanza ambao kwa tukizungumzia kwanza cryptocurrency, hapo nisikuchanganye. Cryptocurrency ni neno la Kiingereza ambacho maana yake halisi ni sarafu za mtandaoni. Yaani sarafu ni kama tuseme sasa hivi pesa za karatasi. Sasa tunatoka katika pesa za kazi tunakuja katika pesa za mtandaoni ambazo zenyewe hazishikiki kwa mkono, lakini utaweza kuziaccess katika account yako. If unataka kutoa, utaziconvert zitoke katika wallet yako ambayo ipo katika njia ya kimtandao, katika njia ya application, utaziconvert zitoke kule ziende katika transition. Hapa katikati kuna mawakala ambao wanafanya hizi process. Wewe unazo crypto unahitaji upate Tanzania shilingi, Kenya shilingi, wakala atakuwepo hapo, utampatia crypto, yani ndio kama vile mmebadilishana. Utampa crypto atakupatia Tanzania shilingi. Kuna mawakala ambao ni kazi yao, kama unavyoona mawakala mitaani, ndio unaweka hela unatoa hela, wapo na wenyewe ni special mawakala wengi, sio mmoja wala wawili, wapo mawakala wengi sana ambao hizi ni kazi zao, yani ni ajira, mtu amejiajiri kufanya hii kazi. Sasa hawa so unaweza kuuliza sasa, mtu anawezaje akazipata hizo crypto? Anawezaje, ameshazipata, amefanya trading zake, amepata faida, anawezaje akazitoa?
Kwa hiyo kuna mawakala ambao ni kazi zao, ambao kwenye mambo ya forex na nini huko wanaoita mabrokers, umeona? Yes, kwa kuna watu wako katikati kwa ajili ya kuhakikisha hivi vitu hapo vinaenda vizuri, iwapo unataka kuzipata, iwapo unataka kutoa pale ambapo umepata nini faida. Sasa kwa mara ya kwanza wali introduce kitu cha kwanza, wali introduce sarafu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Bitcoin. Bitcoin ni sarafu ya kwanza kuwahi kutengenezwa, ambayo ilitengenezwa kwa sifa zile zile kwamba hii itakuwa ni pesa ambayo mtu atakuwa na uwezo wa kutuma na kupokea kwa uharaka zaidi na nchi yoyote. Yaani mimi nikisema nikituma sasa hivi hela yangu iwe ni Dubai, Marekani, itafika yani ndani ya sekunde 3, 4, 5, 6, 7, 8, yani sio sekunde zisizozidi 10, ile hela itakuwa imeshaanza kumfikia mtu aliye nchi yoyote. Umeona, niwe niko chini ya ardhi, niwe niko wapi, iwapo tu pale nimesend itamfikia mtu yoyote nchi yoyote. Lakini kitu kingine, pesa hii wale kwenye wale nitakuwa na uwezo wa kuhifadhi pesa zangu hata kama ni bilioni 1, ni bilioni 100, sio ni bilioni ngapi, hakuna mtu ambaye atajua nina kiasi gani, au hakuna mtu ambaye atamtambua mtu fulani mwenye kiasi fulani ni nani na yuko wapi, kwa sababu unapokuwa unafungua akaunti haitokuhitaji uwe na picha, haitokuhitaji uwe na kitu chochote. Utakapofungua wallet yako itakuwa ni security iko vizuri zaidi, lakini haitokuwa inakuhitaji wewe uweze kuweka nini, haitakuwa inakuhitaji eti wewe uwe na wewe uweke sijui mambo ya picha yako, siweke mambo ya nini. Hapana, mtu ambaye atafungua akaunti yake yeye itamhitaji tu pale, kuna vitu ambavyo tunaviita contact address, ndio itakuwa inamtambulisha mtu fulani, akaunti ya mtu fulani. Kwa hiyo hakutakuwa kuna mambo ya kwamba mtu ana uwezo wa kuingia kwenye akaunti au kumtambua mtu fulani ni nani na mwenye kiasi hiki. Kwa hiyo inaweka private kabisa kwamba hutomtambua nani ana kiasi gani na ni nani na yuko wapi na nchi gani. Kwa hiyo mtu anaweza kumiliki kiasi chochote katika akaunti yake na hakuna maswali yoyote. Lakini sio hiyo tu, mtu atakuwa na uwezo wa kutoa na kuweka pesa yake muda wowote. Hakutakuwa kuna limit kwamba weka sasa hivi, toa sasa hivi, sijui utasubiri utatoa Jumatatu, sijui subiri utatoa baada ya masaa 24. No. Wewe ukiamua uweke sasa hivi, utoe sasa hivi. Yaani vitu vyote uvifanye ukiwa na uhuru, kusiwepo na limitation ya aina yoyote. Kwa hiyo zipo sifa nyingi ambazo zipo katika hii teknolojia ya blockchain. Ikaanzishwa Bitcoin kwa sarafu ya kwanza. Bitcoin ilianza ikiwa ina thamani ndogo zaidi, ilikuwa ina thamani ya dola 0.5 ambayo sawa sawa kwa kipindi kile ilikuwa ni sawa sawa na Tanzania shilingi kitu kama 1500. 1500 wewe kwa kumiliki hiyo Bitcoin hiyo moja. Kipindi inaanzishwa, maana ilianza kufanya kazi mwaka 2009. Sasa kadri siku zinavyoenda, kumbuka walisema ni teknolojia ambayo itakuwa inaendana na wakati, kwamba iwapo miaka zitakapokuwa zinazidi kwenda, haitakuwa inabaki pale pale, itakuwa inaongezeka thamani siku hadi siku. Sasa miaka zienda, thamani yake ikawa inaendelea kupanda, ikafikia thamani Bitcoin moja dola 1, ikafikia Bitcoin moja dola 10, dola 20, dola 50. Sasa bana, kadri ilivyokuwa inaendelea katika mchakato wa kupanda, ilipofika mwaka 2012, watu wakaona mbona hii ni teknolojia nzuri, mbona hii ni teknolojia kwanza ambayo ni salama, mbona hii ni teknolojia ambayo ni the best kuliko teknolojia yoyote. Watu wakaanza kuipenda. Sasa watu wakaanza kuipenda, wakaanza kuhitaji kuitumia. Maana mara kwanza kipindi inaanzishwa watu walikuwa wanaidharau, wanaita ni scams, ni utapeli, itakuwepo kesho, kesho itapotea. Yaani kila mtu anajua kitu kipya kinavyoanza. Kila mtu ana, yaani kulingana na mindset zetu, kila mtu anadharau, anapuuzia. Basi watu walipuuzia. Kuna mmoja aliyepuuzia, yani huyo hadi yupo kwenye historia ya Bitcoin hadi leo. Yeye alizichukua, alikuwa nazo Bitcoin akazichukua, akaenda kuzinunulia pizza. Sasa ushawahi kusikia kuna siku inaitwa Pizza Day, sio Pizza Day. Yaani alichukua Bitcoin, alikuwa na Bitcoin za kutosha, akaenda akanunulia pizza. Ambazo hizo Bitcoin leo hii angekuwa nazo, yaani zinahisi inawezekana angekuwa ni bilionea wa kwanza duniani. Yaani alichukua Bitcoin nyingi afu akaenda kununulia pizza. Yaani akanunua, akachukua Bitcoin akanunua pizza. Umeona? Ambazo hizo Bitcoin almost sina kumbukumbu nzuri, lakini ni Bitcoin zaidi ya 10,000. Ambazo sasa hivi tunavyozungumza Bitcoin moja ina thamani ya milioni 200 ya Kitanzania.
Sorry, na tatizo kidogo la kimtandao, then tunaweza kuendelea baada ya dakika 2.
So bado tunaendelea changamoto ya mtandao. Nataka kuweka mambo sawa ili tuweze kuendelea na session yetu. Karibuni sana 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 sana. Okay, so tuweze kuendelea. Yes, tunavyojua baada ya kuwa wameanzisha, I mean, wamesha kipande ambacho ilianzishwa crypto, I mean ilianzishwa Bitcoin, watu wakawa wamependa teknolojia hii na wakawa wamependa kuona jinsi inavyofanya kazi. Kwa watu wakawa wametamani kuweza kujiunga, I mean, na kuweza kuitumia. Sasa ilipofika mwaka 2012 watu wakawa uhitaji umekuwa mkubwa. Sasa wakaona hapa tulikuwa tumeanzisha sarafu moja tu ya Bitcoin. Sasa inahitajika tuwe na sarafu zingine nyingi. Lakini walichokuja kukumbuka ni kwamba sarafu ya Bitcoin haina uwezo wa kuweza kusupport crypto coins nyingine kutengenezwa. Yaani angalia, Bitcoin haina uwezo wa kuweza kusupport crypto coins nyingine kutengenezwa. Sasa hapa ikapelekea kuweza kuanzisha kitu kingine. Kwa hapo nakuja kuanzisha sarafu ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Ethereum. Ethereum ni sarafu ya pili katika cryptocurrency ambayo lengo kwa kuanzisha Ethereum, walianzisha Ethereum kwa lengo la kusupport crypto coins nyingine ziweze kutengenezwa, kwa sababu Bitcoin ilikuwa haina access hiyo. Basi ikawa imetengenezwa sarafu ya pili ambayo inaitwa Ethereum na ikaanza rasmi kufanya kazi. Kwa hiyo Ethereum inapokuja kuanzishwa inapelekea crypto coins nyingine nyingi kuzaliwa kutokea pale. Kwa hiyo zikaanza kutengenezwa, tutasikia sasa ndio zikaanza sijui Solana, sijui Litecoin na shitcoin zikaanza kuzaliwa kutokana hapo, pamoja na memes coin tunasikia sijui hizi Shiba Inu na nini, zote zikazaliwa kutokea hapo, kwa sababu baada ya kuwa ameanzishwa Ethereum ilipelekea kutengenezwa crypto coins nyingine. Kwa hiyo zikawepo nyingi. Kwa miaka zinavyozidi kwenda, zikawa sarafu zinaendelea kupanda thamani. Tunapozungumza mpaka hivi leo, ili uweze kumiliki Bitcoin moja, sarafu moja ya Bitcoin, inabidi usiwe na chini almost zaidi ya Tanzania shilingi milioni 200. Pesa ambayo ilianza kipindi kile ikiwa Bitcoin moja una uwezo wa kuimiliki ikiwa na shilingi 1500, lakini thamani yake imeongezeka mpaka sasa hivi, ili uweze kuimiliki unabidi usiwe na chini ya Tanzania shilingi milioni 200. Kwa sasa watu wakawa wameona kwenye crypto kumbe tuna fursa. Huku kumbe mtu anaweza akawa anachukua hizi sarafu zikiwa zina thamani ndogo, then anasubiri thamani yake inapanda, anakuja anaziuza zikiwa zina nini? Zikiwa zina thamani kubwa. Watu wakaona hii ni opportunity. Sasa kwa kuwa hata wale waanzishaji wakaona hii ni opportunity, zetu hapo ndo zikaanzishwa fursa ndani ya cryptocurrency kwamba mtu anaweza katengeneza kumbe kipato kupitia teknolojia hii. Hapo ndo zikaanzishwa fursa tofauti tofauti za watu ambao kumbe wanaweza kutumia teknolojia hii kuweza kuongeza nini? Kipato, baada ya kuwa zimeanzishwa coin nyingine na coin na coin nyingine. Sasa Hapa ndo zikaanzishwa fursa, ikiwemo fursa za trading, utasikia kuna fursa za mambo ya airdrop, utasikia kuna mambo ya staking, utasikia kuna mambo sijui ya farming, utasikia kuna mambo ya liquidity provider, utasikia kuna mambo ya spot trading, utasikia kuna mambo ya shitcoin trading, utasikia kuna mambo ya future trading, utasikia kuna mambo ya NFT, utasikia yaani kuna vitu vingi sijui fund token na nini ambavyo vilianzishwa ndani ya cryptocurrency kama fursa ambazo watu wataenda kuzitumia kuweza kuongeza kipato katika, I mean, kwa wanafanya trading, hata wakiwa wanawekeza waweze kuwa wanaongeza kipato chao. Sasa hii trading ndo ambao sisi tunaenda kuiangalia in deep zaidi, kwa sababu ndani ya trading ndo lipo kundi la shitcoin trading pia. Kwa kwenye trading kuna makundi, kwa mfano kuna kundi la future trading, ni trading ambayo inajitegemea, spot trading trading ambayo inajitegemea, na shitcoin trading ni trading ambayo inajitegemea. Sasa tukija kwenye spot trading, yes, kila trading ina sehemu yake ambapo ipo, yani ili uweze kuifanya inabidi uwe na application yake fulani au sehemu fulani inapofanyika. Sasa unapokuja kwenye kuzichambua hizi trading, kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uvifahamu. Kitu cha kwanza ni exchange na kitu cha pili ni wallet. Yani kuna exchange lakini namba mbili kuna wallet. Kwa hiyo unatakiwa kujua utofauti wa exchange na utofauti wa wallet, yani kwamba wallet ni nini na exchange ni nini. Umeona? Sasa tukija katika exchange, exchange ni sehemu ambako kule ndani yake tunapata features nyingi. Yaani kwenye exchange tunaweza tuka trade spot, tunaweza tuka trade future, tunaweza tukahifadhi token, tunaweza tukanunua hizi crypto kutoka kwa mawakala. Yaani ndani yake kuna vitu vingi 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 katika exchange. Lakini tukija katika wallet, huko tunakuta kuna vitu vichache. Sifa za wallet ni kwamba unaweza kutuma na kupokea hela, unaweza ukahifadhi pesa zako pale katika wallet, unaweza ukafanya trading ya shitcoin. Yaani vitu ni vichache, ukabadilisha coin moja kwenda coin nyingine, biashara imeisha. Kwa hiyo tofauti wa wallet na exchange kwamba exchange tuna features nyingi. Umeona? Na pia exchange iko chini ya watu fulani. Kwa mfano kuna exchange inaitwa Binance. Hii iko chini ya Binance. Kwa hiyo ipo chini ya watu fulani. Lakini wallet ni kitu ambacho wewe ndo owner wa ile wallet yako. Hakuna hata kama imetokea kesi yoyote katika wallet yako, hakuna sehemu ambapo unaweza kupeleka eti customer care wakakusaidia. Yaani kwa sababu wewe tu ndo unataka taarifa zako uzifanye kwa usahihi, usije ukazikosea. Maana hakuna mtu ambaye utampelekea kesi yako aweze kwenda sijui kuisolve. Lakini kwenye exchange kuna watu ambao kwenye exchange unapata changamoto yoyote unaweza kwenda kuripoti wakakusaidia. Kwa hiyo ndio tofauti kwamba wallet ni wewe binafsi ndio unaicontrol. Hakuna mtu mwingine anaicontrol. Lakini tukija katika exchange iko chini ya watu fulani wanaicontrol, maana kwa kuna features nyingi na zinazidi kuongeza siku baada ya siku. Ila kwenye wallet hakuna hivyo vitu. Sasa kwenye wallet ndipo tunakuja kufanya trading yetu. Hapa sasa ndo tunaweza kuona kumbe ili tunaweza kufanya trading hii ya shitcoin siwezi kuifanya katika exchange, naweza nikaifanya katika wallet. Na wallet gani zinatumika? Zipo wallet tofauti tofauti. Wallet maarufu ni wallet kama Trust Wallet, ni wallet kama Phantom, ni wallet kama MetaMask wallet. Kwa hiyo zipo wallet ambazo ni maarufu sana, na kila wallet unavyoenda kuitumia lazima uwe unajua unaenda kufanya. Unajua katika hii teknolojia ya cryptocurrency kuna kitu unatakiwa kukifahamu. Huwezi kuja tu eti kujoin kufanya kujua unaenda kufanya nini. That way lazima kwanza upate knowledge. Kwa mfano mimi nakupa knowledge ili wewe uweze kujua kwamba okay, kumbe fursa fulani iko hivi. Kwa ukiona inakufaa ina maana unaweza ukajoin katika ile fursa ukaenda ukaifanya. Ukiona haikufai unaweza ukaicancel ukaamua kwenda ukafanye nyingine. Ndio maana kuna vitu kama hivyo spot, kuna future, sijui kuna NFT, sijui kuna staking, sijui kuna fund token, sijui kuna nini, yani viko vingi, sijui liquidity provider. Kwa ni vizuri ukapata ile intra hii, intra hii, intra hii, ili ukitokea pale uamue hii kitu mimi kinanifaa, inabidi nikajoin huko. Sasa ilivyo ni kwamba kila fursa niliyoiorodhesha hapa ina namna yake ya kuifanya. Yaani kwa mfano kama unafanya spot, utakuwa na wallet yake ya peke yake ya unaotumia, yaani utakuwa na vitu vyako vyako tu wewe. Kama si unafanya shitcoin trading, utakuwa na wallet yako na vitu vyako vyako tu wewe. Yaani utakuwa unafanana na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa huwezi kuja kumuuliza mtu eti nipe nitajie jina la app unaoitumia. Kwa sababu wewe unatakiwa ujue wewe unatumia unafanya nini ndani ya hii teknolojia. Hapo ndipo utakapojua kwamba mimi natakiwa nifanyeje. Ukijua unafanya nini katika teknolojia fulani, hapo ndo utajua kwamba natakiwa nitumie app fulani na website fulani katika ninapokuwa nafanya biashara zangu. Umeona? Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo inakuwa imefanyaje, inakuwa imegawanyika. Kwa mfano, mtu anafanya spot trade, kwanza yeye atadili na exchange. Mtu anafanya future trade, yeye atadili na exchange. Hawa wote wanatumia exchange hizo kama za Binance na zipo nyingine nyingi. Kwa hiyo mambo yote wanayamalizia kule. Unapokuja kwenye kesi yako unataka kufanya trading ya shitcoin, hizi exchange unaziweka pembeni, hazikuhusu, unadili zako na wallet. Kwa hizi wallet ndio wewe ndio hizo, yani hizo ndio za kwako, sio ndio utakazokuwa unadili nazo. Kwa kuna wallet kwa mfano kama ya Phantom, kuna wallet ya Trust Wallet na wallet zingine MetaMask. Sasa kwenye wallet pia unapokuja trading shitcoin unatakiwa kuwa unajua kwamba wewe una deal na network gani. Nikisema network inawezekana kwa unielewe. Kwenye crypto kuna vitu viwili unatakiwa unielewe. Kitu cha kwanza kuna kitu kinaitwa coin, kitu cha pili kuna kitu kinaitwa token. Yaani kuna coin, kuna token.
Sasa coin na token ni nini? Coin ni sarafu mama. Yaani coin ikisema sarafu mama namaanisha ni sawa media ya Wasafi, alafu kuna media nyingine ya Millard Ayo. Media ya Wasafi ina uwezo wa kurusha matangazo na kufanya kazi zake vizuri. Media ya Millard Ayo inahitaji support kutoka kwa Wasafi ili iweze kufanya matangazo yake na ina uwezo wa baadhi baadhi tu ya vitu, ila kuna vitu vingine inahitaji msaada kutoka katika media nyingine. Sasa huyu Millard Ayo huyu ni mtoto kutoka kwa nani? Kwa Wasafi, maana hana uwezo wa kujitegemea, anahitaji msaada kutoka kwa huyu namba moja Wasafi. Sasa huyu Wasafi tutamuita coin, huyu mtoto huyu tutamuita token. Kwa nini? Kwa sababu tunaposema coin ni kitu ambacho kinajitegemea, kina blockchain yake kinajitegemea, ndio tunakiita network, kinajisimamia chenyewe kama chenyewe. Lakini inakuja kuzaliwa kitu kutoka katika kitu kingine kinaitwa token. Sasa tukija kusema coin inamaanisha tunamaanisha network. Kwa hiyo tukisema kwa mfano hapa coin ya Ethereum, hiyo ni coin na network yake, yani network yake inaitwa Ethereum, na maana inajitegemea. Sasa anapokuja kuzaliwa mtu kutoka katika Ethereum, yani tunaziita sasa token. Zinakuja kuzaliwa kutoka katika Ethereum zikawepo token zingine. Zile zinazozaliwa kule ndio tunaziita token. Sasa mle ndani ya token mle ndio tunakutana sasa na nini? Na shitcoin. Ndio maana shitcoin inabidi uelewe hivi vitu kwa sababu yenyewe hakuna shitcoin ambayo ni coin. Zote zinakuwa ni token zimezaliwa aidha kutoka katika Ethereum, aidha kutoka katika network ya Solana, aidha kutoka katika network ya BNB Smart Chain, ambazo hizi BNB, Ethereum, sijui Solana, zote hizi ni coin. Yaani zote ni coin na zina network zake. Kwa hiyo mtu anapokuja kuzaliwa kutoka kwao, hizi ndio vitoken vinavyokuja kuzaliwa, ndivyo vitoken sasa vinakuwa vingine shitcoins vinaanzishwa. Kwa hiyo shitcoin ni hakuna coin, ila ni token ambazo zinazaliwa kutoka katika sarafu mama. Kwa unapotaka kuja kuanza kufanya biashara inabidi unajua kwamba mimi nimeamua nikadili na shitcoin za network fulani, aidha za network ya BNB au za network ya Ethereum, aidha za network ya wapi. Unaamua kwamba wewe mimi nataka nikadili na network hii. Kwa unapoamua kujua hapo utakuwa na wallet yako unayoitumia. Kwa mfano kama wewe unadili maybe na Ethereum, kuna wallet inaitwa MetaMask wallet. Hiyo ni wallet ambayo utakuwa unaitumia wewe kufanya biashara zako na kumaliza huko. Kama unaamua kudili na Solana, kuna wallet inaitwa Phantom na nyingine Sofia. Lakini mara nyingi tunatumia Phantom. Wewe utafanya biashara zako pale Phantom, utamalizia hapo. Kama unadili na BNB, kuna wallet inaitwa Trust Wallet. Wewe utafanya issue zako hapo, utamalizia hapo. Kwa kila mtu anachokifanya kinakuwa kinamwambia kwamba katumie kitu fulani. Kwa hiyo lazima ujue kwenye teknolojia kwamba unafanya nini na unataka ukatumie nini. Kama unafanya biashara ya shitcoin, kwa mfano kama mimi na trade Solana, yani nipo katika network ya Solana. Kwa katika network ya Solana mimi ninatumia net, na, I mean natumia wallet ya Phantom peke yake. Situmii hizi wallet nyingine. Katika wallet ya Phantom pale nitakuwa na uwezo wa kufanya trading zangu zote za shitcoin nitazifanya na zote nitazimalizia pale. Sihitaji kitu kingine tena. Nikiwa na wallet yangu ya Phantom. Aidha kwa mfano bana trade katika bot, hizi bot natumia Telegram. Kwa lazima unajua kwamba mimi nafanya nini. Ndio utajua niko katika network gani au na deal na sarafu za network gani. Nadhani hapo umeweza kunisoma. Sasa kama tumeweza kuzielewa tofauti kati ya coin na token na kujua kama network ipi na nayo, nadhani hapo umeshaweza kupata mwanga. Sasa itabidi sasa hapa tuachane na hizi, nitazielezea zote kwa ufupi afu tuende sasa tukaielezee pia na shitcoin. Tukisema spot trade, spot trade ni biashara ambayo inafanyika ndani ya exchange na ni biashara ya kwamba mtu anazinunua hizi crypto coins zikiwa zina thamani ya chini, anakuja kuziuza zikiwa zina thamani ya juu. Hii ni trade ambayo mtu anaweza kainunua leo akakaa nazo wiki mbili, mwezi, mwaka, akategemea auze baada ya miaka mitatu, mwaka mmoja, miezi sita. Ni mtu ambaye anafanya holding, yani anakaa nazo kwa muda mrefu. Au kuna mwingine lakini anafanya spot, anazichukua anakaa nazo masaa. Kwa spot yani unaweza ukaamua ukae nazo kwa muda au ukae nazo kwa muda mfupi uziuze, lakini unabidi uwe na mtaji mkubwa. Yani ufanye spot at least uanze kuwa na madola 2000, 5000, unakuwa hapo unafanya target za kufuatilia, yani unakuwa na dola 5000 unafanya trading ukitegemea utengeneze dola 10, dola 100, dola 20, hivyo ndio unapokuaga huko. Yani mtaji mkubwa kwa kutengeneza kifedha kidogo. Ndio spot jinsi inavyofanyika na inafanyika katika ndani ya exchange, na wanadili na hizi coin kama Bitcoin, sijui Ethereum, yani hizi coin ambazo ni kubwa kubwa, ambazo ni project ni kubwa zinajulikana na zipo katika exchange. Ndio spot trading jinsi inavyofanyika. Tukija kwenye future trading, hawa ni watu ambao wanafanya trading ambayo iko the same na forex. Ukisikia mtu anasema mambo ya forex, ipo the same na future trading. Na wenyewe wanatengeneza faida, sijui sarafu ikiwa inapanda na ikiwa inashuka, kama kwenye forex ambao wanatengeneza faida currency ya nchi fulani ikiwa inapanda na ikiwa inashuka. Kuna ni kusaidia tu nikufafanulie leo. Tukisema cryptocurrency ni sarafu za kimtandao, ni watu ambao wana trade coin, Bitcoin, Ethereum na vitu kama hivyo. Wanazichukua hizi coin zikiwa zina thamani ya chini, wanaziuza zikiwa zina thamani ya juu. That is a simple definition ya cryptocurrency. Tukija kwenye forex, forex ni trading ya currency. Watu wana trade pound, dola zikiwa zinapanda thamani na zikiwa zinashuka thamani, wanakuwa wanatengeneza Faida. Hiyo ndio simple definition ya forex na crypto. Watu wanashindwa kutofautisha hivi vitu, wanavifananisha fananisha kwa sababu wote wana trade, wote wanaingia kwenye machart, wote wanafanya nini, lakini ni vitu viwili tofauti. Currency ni hizi pesa ambazo tumezikimbia huku tukaja kwenye crypto. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, japokuwa wote wanafanya trading ya kuzinunua kwa thamani ya juu, kuuza kwa thamani ya chini, lakini kwenye future trade mtu faida anatengeneza ikiwa inapanda sarafu na ikiwa inashuka, na kwenye forex hivyo wanatengeneza faida hizi currencies zikiwa zinapanda na zikiwa zinashuka. Lakini tukija kwenye spot trade huku mtu anatengeneza faida ikiwa inapanda tu, atengeneze faida ikiwa inashuka. Umeona? Yes, sasa tuje tumeshaiona spot na future. Tuje turudi sasa katika trade zinazopatikana kwenye wallet, ambapo hapa tunakuja kuiongelea shitcoin trading. So shitcoin trading ni trading ambayo inafanyika ndani ya wallet, na hii ni trading ambayo that is a simple definition ya trading ya shitcoin. Trading ya shitcoin ni trading ambayo inadili na sarafu ambazo ni mpya katika teknolojia ya cryptocurrency ambazo zimeanzishwa siku, ndani ya lisaa, ndani ya dakika, ndani ya masaa kadhaa hivyo. Yaani ni sarafu ambazo ni mpya, hazina muda mrefu sokoni. Umeona? Sasa hizi sarafu za cryptocurrency ambazo zinakuwa zimeanzishwa hazina muda mrefu, hazina user case, sio project kubwa. Yaani zipo zimetengenezwa tu, haizi zimetengenezwa kwa trending ya vitu fulani. Kwa mfano Ronaldo kafanya nini, imetengenezwa sarafu inaitwa Ronaldo. Sijui na nani kafanya nini, imetengenezwa sarafu inaitwa jina lile. Sijui Mama Samia amefanya nini, imetengenezwa sarafu inaitwa Samia. Sijui sasa hivi kwa mfano kama sasa hivi tuna uchaguzi, imetengenezwa sarafu inaitwa uchaguzi. Hivi hizi sarafu zinazotengenezwa kwa aina hiyo, yani hazina user case, yani zimetengenezwa tu in case kimetokea kitu, kimehappen kitu, zimetengenezwa. Hizi sasa ndio tunaziita shitcoin. Kwa hiyo shitcoin ni sarafu zinazotengenezwa katika mpya, hazina user case, zimetengenezwa tu mradi watu wameanzisha project, watu wametrade, wametengeneza faida. Kwa lengo lake wanatengeneza tu ili watu watengeneze hela, yani kwamba watu waingie, kwa sababu zinakuwa zina market cap ndogo, yani zinakuwa zina mitaji midogo, kwa watu wakiingia wakawekeza zake dola 10, dola 20, kufikisha dola 50, dola 100 ikiwa ni kitu rahisi. Kwa hiyo zinatengenezwa, na zinavyotengenezwa ni kwamba ili uweze kufanya trading zake lazima uwe na knowledge ya kujua kuingia mapema, kuipata mpya inayoanza, kuingia mapema, utoke mapema, kwa sababu hazina ile tabia ya kukaa kwa muda mrefu kwamba eti itakuwepo kesho, sijui kesho kutwa, zinakuwepo tu kwa muda mfupi. Yaani kwamba mimi leo nimetrade sasa hivi, unashangaa tu kesho nimeshaachana nayo, na kwa sababu zinakuwa ni token ambazo zinaendana na trending ya vitu duniani. Kwa kama imeanzishwa leo, unaweza kesho isiwepo au kesho tena isiwe trending. Kwa hivyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Sasa hiyo ndio simple definition ya trading. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia shitcoin, shitcoin nini, mbona inaitwa hivyo? Zinaitwa kwa sababu ni sarafu ambazo ndio ni shit kwa sababu zimetengenezwa, hazina mpango kwa muda mrefu. That is a shit. Ni vitu ambavyo yani ni shit yani. Yani zipo for nothing, hazina malengo kubwa kwa muda mrefu, ila zimetengenezwa ili muda mfupi mtu akiingia atengeneze faida aondoke. Kwa hapa watu wengi wanapotezaga hela katika hii biashara kwa sababu hawajui muda wa kuingia, hawajui muda wa kutoka. Kumbe hizi kuna ujanja fulani, kuna knowledge fulani inabidi uwe nayo ili ujue muda wa kuingia na muda wa kutoka, ili usiwe katika kundi la watu ambao wanatengeneza hasara, usiwe katika kundi la kuzita shit. Ni shit lakini zinaweza kukupa ila pesa nyingi kwa sababu thamani zake zinakuwa za chini na zinaweza zikapanda kwa kiwango cha juu zaidi na kutengeneza faida kubwa kwa sababu market cap zake zinakuwa ndogo. Market cap, unaweza nikaongea market cap na kuchanganya. Ngoja nifafanue kuhusiana na market cap. Ni sawa sawa, umeona kwa mfano EPC, watu wao wanataka kuwekeza katika EPC kwa matarajio ya kwamba wanajua miaka 10 mbele itakuwa imepanda thamani yake. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kuweka labda mwingine anaweka milioni 1, mwingine anaweka milioni 7, anakuwa anamiliki katika EPC, mwingine labda anamiliki kipande haka karogo, mwingine anamiliki haka, mwingine anamiliki haka. Kwa kadri hela yako inavyokuwa kubwa, mwingine anamiliki ile kipande lote, hela yako inavyokuwa, mwingine anamiliki ile kipande lote, kwa sababu anakuwa anajua miaka kadhaa mbele akija kuuza kile kipande chake kitakuwa thamani yake imeongezeka, si ndio? Sasa wale watu ambao wamekuja kuwekeza katika hii hapa PC yote hii, wamekuja kuwekeza zile pesa zao zote ambazo ziko hapa kwa wakati huu ndio tunaziita market cap. Sasa ikitokea sasa watu wao wanataka kufanyaje? Kuuza. Ina maana ili hizi kadri watu ambao watakuwa wanakuja kuweka hela, yaani mimi nimenunua hiki kipande kipo hapa, kuna mtu mwingine atakuja akiwa na uhitaji na hiki afu hakipo. Kwa hiyo mimi ndio itabidi apate sehemu katika changu, ina maana yeye thamani hii itakuwa imeongezeka. Yaani sasa unavyonunua mchele leo sijui kilo moja, ina maana kesho zote 1200. Kama mfanya biashara anapenda kununua kitu kinapanda thamani. Kwa hiyo market cap, zile pesa zote zilizowekezwa katika hii project au katika hiki kifaa hapa, umeona ndio market cap. Sasa zikiwa ziko kubwa, yani market cap ikiwa kubwa, kwa mfano hiki kifaa watu wamewekeza hapa bilioni 1. Ili mimi nimekuja sasa hivi, wewe umekuja sasa hivi unataka na wewe ununue thamani ya hiki, ili hela yako sasa uidouble ifike mara mbili. Ukija ukiweka kwa mfano kama hapa maybe dola 100.
Mpaka iwe dola 200, ina maana watu wengine waje wa invest, ijipindue ifike bilioni 2, ndio wewe weka dola 10 yako itasoma dola 20, yaani ndio itakuwa imeenda mara mbili. Umeona? Kwa sasa hivyo ndo mabitcoin haya yalivyo. Mabitcoin yana thamani ziko juu. Kwa unakuta ili wewe uje uweke tupate hata dola 100, sijui dola ngapi, zije ziwe dola 200, yani upate hata x2. Inabidi watu wengine waje wawekeze mpaka waipindue ile token, thamani yake iende mara mbili yake ilivyo kwa muda huo. Yaani market cap yake iende mara mbili ilivyo kwa muda huo, ambacho ni kitu ni kigumu na kiwezi kutokea kwa haraka. Lakini tukija katika shitcoin hizi zinaanzishwa leo na zinakuwa za market cap zake ndogo. Yaani unakuta token market cap yake ni dola 100,000, dola 50,000, dola 10,000. Ni pesa ambao wakija tu ma traders 10, 20 wakawekeza pale, imeshapinduka imeenda mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Kwa ndio maana unasikia kama mtu anakuambia shitcoin ameweka dola 10 amepata dola 100, ameweka dola 100 amepata dola 10,000. Unasema inawezekanaje bwana utapeli? Inawezekana kwa sababu thamani yake waga yaani market cap zake zinakuwa chini, ni rahisi kupinduka kwenda mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano ya mtaji wako ambao umekuwa umeweka pale, kwa sababu market cap zake bado nini, bado zipo chini. Umeona, hivyo ndivyo inavyokuwa katika biashara ya shitcoin trading. Umeona? Kwanza hapo tutakuwa tunapata definition fupi ya kuweza kuelewa ni biashara ambayo inafanyaje, inafanyikaje au ipo katika staili gani. Umeona? Kwa hiyo ipo katika crypto tunadili na zile sarafu mpya. Kwa hiyo ni biashara ambayo inadili kwanza na trending ya vitu. Chochote sasa hivi kikitokea duniani sisi kwetu katika wafanya biashara wa hiyo ni fursa. Kwa mfano kuna habari zina trend, kwa mfano sijui Elon Musk amefanya nini, zitatengenezwa token zinaitwa Elon Musk. Kwa mfano kuna habari sijui na nani kafanya nini, zitatengenezwa sarafu ambazo zinaitwa jina hilo na zitakuwa trending duniani. Umeona? Zitakuwa trending duniani, zitaanzishwa, watu watazitrend na tutapiga hela. Na mfano mmoja wa kipindi cha Malkia Elizabeth sijui ni nini alipokufaga kipindi kile, zilitengenezwa shitcoin moja inaitwa hivyo Malkia Elizabeth. Nilipiga hela vibaya mno kwa sababu zinakuwa zenyewe, yani kitu ambacho kilikuwa trending huko tuna opportunity. Kipindi kile cha kombe la dunia lililopita sasa tulipiga hela tukapiga, yani kwa sijui inatangaza mara sasa inaitwa Ronaldo, mara Messi, mara sijui timu gani gani. Kile ikitengenezwa hiyo utasikia imeenda x10, x20 tunaweka. Yaani unakuwa sababu mtu unanunua, unakuwa na mkeka wako tuseme sasa, yani unakuwa na list ya token kwamba hii unaiwekea dola 100, hii dola 100. Kuja kesho kuja kufungua wallet yako unakuta hii imepiga mara mbili, imepiga mara 10, imeenda mara 20, una withdraw tena kesho yake tena unatafuta zile zilizoingia unaweka unapiga, yani hivyo ndio inavyokuwa. Umeona? Kwa hiyo huku panaenda na trend. Kwa hiyo ukicheza kutembea na upepo wake umewin biashara. Na ina vitu vichache tu. Elewa unafanya katika network gani, elewa namna sahihi ya kuifanya hiyo biashara, elewa wapi utazipata hizo sarafu nzuri na zinazo trend au trending za vitu utazipata wapi, na hizo sarafu zenyewe pia utazipata wapi. Elewa jinsi ya kuifanya, jinsi ya kuzinunua, jinsi ya kuziuza. Umeona? Elewa jinsi ya kufanyia analysis ya kujua kwamba ipi ni sahihi na ipi sio, ipi itafanya vizuri, ipi sio haitofanya vizuri. Elewa jinsi ya kuweka na kutoa hela, umeanza biashara. Ina maana ukishaweka hela katika wallet yako utakuwa unazitafuta, ukishazipata umetrade, umesha trade zimekupa faida, umewithdraw, umeendelea na maisha. Simple definition ya shitcoin trading. Tuko pamoja. Sasa na mimi umeweza kupata concept ya kuelewa biashara inafanyikaje. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo biashara hii inafanyaje, inafanyika. Sasa nitaenda kukupa some tips kwamba kwa wewe unataka kuanza unatakiwa uwe na nini na nini na nini au ufanye nini na nini na nini. Then session ya leo ya introduction itakuwa imeishia hapo. Tutakutana katika part 2 ya session nyingine ya jinsi ya kufanya katika njia ya vitendo. Leo tutakuwa na njia tu ya mazungumzo ya kuweza kuelewa introduction yake jinsi ilivyokaa. Sasa twende tukaanze. Mimi ndo mara ya kwanza pap nimesikiza hizi introduction mwanzo mpaka mwisho. Nataka nianze biashara hii. Of course umenifungua, nimeelewa, asante sana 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 sana. Sasa nataka nianze, naanzaje? Naanzaje? Sasa kitu cha kwanza, tumeshachagua fursa yetu ni trading ya nini? Ya shirika inayofanyika wapi? Ndani ya wallet. Tumeamua tudili na wallet yetu pekee yetu ya nini? Ya Solana. I mean wallet ya Phantom ambao huko tunaenda kudili na nini? Na Solana. Lakini ipo labda na BNB, nataka kudili na BNB labda na Trust Wallet. Sisi tuchague moja tuelewane. Tunaenda kudili na nini? Tunaenda kudili na Phantom, na Phantom Wallet. Sasa katika Phantom Wallet ina maana kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho au application ya kwanza unatakiwa nayo ni Phantom Wallet. Hiyo itamaliza kila kitu chako. Lakini application ya pili utakuwa na Telegram, application ya Telegram. Sasa hivi inasumbua, ila ukiicheck kuna namna nitakuelekeza jinsi ya kuifanyia setting ili uweze kuifungua Telegram yako vizuri na iweze kufanya kazi. Ukishafanya setting zako za Telegram ikaanza kufanya kazi, kule Telegram ndio utapata update, utapata news, utapata kila kitu. Lakini kitu kingine ambacho nitakuwa nacho ni website ya Dex Screener. Elewa neno website sio application, website ya Dex Screener.
Hii website inatakiwa uwe nayo kwa ajili ya kufanyia analysis za hizi shitcoin, kuziona, kuzifanyia trading, kuziangalia chati zake, kuziangalia tabia yake ya kupanda na kushuka na kila kitu. Umeona, unatakiwa uwe na hiyo website. Ukishakuwa tuna hivi vitu vitatu vinaweza vikakutosha kabisa, kwa sababu tukianzia katika exchange, I mean not, tukianzia katika wallet yetu ya Phantom, pale tutaweka pesa zetu, tutaweka mtaji wetu katika Solana kwa ajili ya kufanya trading ya nini, ya shitcoin. Tukishakuwa na mtaji wetu katika Solana, tutakuwa tuna uwezo wa kununua shitcoin yoyote tutakuja mbele yetu. Tutakuja hapo, kitu kingine unabidi ujue utazipata wapi hizo shitcoin. Sasa hapa ndio tunaweza tukaitumia website ya DEX Screener. Pale kunazo shitcoins nyingi zilizoko pale. Kwa hiyo ni mojawapo ya chimbo au sehemu ya kuzipatia, maana zipo sehemu zingine nyingi, lakini tumetolea mfano hiyo. Kwenye DEX Screener pia unaweza kuja ukazipatia pale shitcoin zako, ukafanyia trading pale, ukazikagua pale, ukaangalia hii kuna inanifaa au hainifai, ukaangalia chart yake, mwenendo wake, kunazo kodi za kuiangalia token inayofaa, ukaangalia chart, ukaona umesoma zako kozi yako ya KO Skills, na nini kitu ambacho kinahitajika, kozi ya KO Skills na kozi ya S9 code program. Hizi kozi ukizisoma unakuwa unajua kuibainisha kwamba sarafu inayofaa na ambayo haifai. Ni kozi ambayo mtu anaweza akakuelezea tu hivi, pap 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 umemaliza. Lazima uingie darasani ule shule uweze kuelewa saikolojia ya market ilivyo, token ambayo inafanya vizuri inakuwa na tabia gani, ambayo haifanyi vizuri inakuwaje, scams token zinakuwaje. Maana hapa ndipo watu wanapopoteza pesa. Yaani ili uweze kuanza hii biashara kama hauna ujuzi wa KO skills na S9 code program, ndugu yangu, nenda shamba tukaendelee na kulima, tukaendelee na biashara zingine, kwa sababu huu ndio ujuzi utakao kufanya. Unajua unajifunza hii fursa ili kuongezea kipato. Sasa wewe umekurupuka na pesa zako huko, baadaye ujiongeze kipato, unaanza kupoteza kipato kwa sababu wakosa maarifa machache tu. Kwa hiyo ni the best kwanza kuanza kujifunza. Yaani huku hakunaga umuhimu wa mtaji. Yaani mtaji sio kitu namba moja kama maarifa. Kila mtu anapenda kusema eti maarifa. Sasa huku ndio umuhimu kupitiliza, kwa sababu huku ukikosea kidogo tu umechoma hela yako yote. Na ni rahisi kupoteza kwa sababu utakuwa unaona, ah, mbona fulani amepata, mbona ameweka hivi amepata. Unaweza kufanya wewe unapoteza kwa sababu huku panahitaji kodi chache. Na ubaya mkubwa ni kwamba huwa hapafananagi na sehemu nyingine. Mtu anasema, ah, mimi nina idea ya forex, na idea sijui ya crypto. Ukija huku ni mgeni kabisa, kwa sababu vitu viko tofauti. Kwanza hatuna mambo yale ya kuchora, sijui soko litaenda sijui hivi, sijui market, sijui sasa hivi kuna news, hakuna vitu kama hivyo huku. Huku tunaangalia tunatumia saikolojia ya chart kuweza kujua token inayopanda ipo hivi, ambayo haipandi iko hivi. Tunawagundua scammers kwa kuangalia kwenye buyers na sellers, tunawagundua scammers kwa kuangalia tabia ya chart, tunawagundua scammers kwa kuangalia holders ni wangapi, tunagundua scammers token. Tunaangalia zile transactions zinavyofanyika jinsi zilivyokaa, tunajua kwamba kuna kitu fulani. Kuna vitu ambavyo viko tofauti na sehemu nyingine, umeona. Kwa sasa ili kuweza kuanza ni vizuri kusoma hizo. Sasa ukishamaliza kusoma hizo course mbili, ina maana utakuwa unajua ipi ni sahihi. Una maana ukijua ipi ni sahihi utakuwa unachambua ipi ya kutrade. Ukishaweza kuipata ipi ya kutrade, ukawa unaipata, ina maana utakuwa unachukua ile contract address. Kuna kitu kinaitwa contract address ambayo ndo kama key ya kwenda kununua ile token. Ukishaichukua utaenda katika wallet yako ya Phantom, utaenda katika press, utaenda katika option ya kuswap, utaweka Solana yako juu, utaweka chini shitcoin, utabuy. Utasubiri thamani yake iongezeke, uuze, utoe faida. Hivyo ndio umemaliza biashara. Kwa hiyo niwe na wallet, nijue wapi nitazipata na nitazikagua na kudhibitisha kwamba inanifaa kununua, niende nikainunue, nisubirie ipande, ipande, niuze, nitoe faida yangu. Hivyo ndivyo kwa faida inatengenezwa pale ambapo thamani ya ile token inakuwa inapanda na hasara inatengenezwa pale ambapo thamani ya ile sarafu inakuwa inashuka. Hivyo ndo faida yake inapokuwa na hasara yake na nini inapokuwa. Uzuri pia ni kwamba unapofanya trading ni kama mfanyabiashara aliyetoka hapa akaenda Mbeya akanunua mchele kilo moja shilingi 1000 labda 200, akaja Dar akautunza ndani, akasubiri kipindi ambacho thamani yake ikapanda akauza. Ina maana yule mfanyabiashara alipoenda kununua mchele, hela yake ilibaki inashikiliwa na ule mchele ambaye kuweka ndani. Ndio kama kwenye hizi trading, unapoenda kuzinunua hizi token, pesa yako inabaki inashikiliwa na zile namba za token utakazopewa. Ina maana zikipanda zile thamani ya hizi token kwa sarafu moja, ikipanda thamani yake na hela yako itaongezeka. So huku uweki hela kama mtu anayebet kwamba anaweka hela, timu ikienda tofauti ikichana amepoteza. Huku unanunua kitu kama unafanya biashara, unanunua kitu fulani, inabaki inashikilia hela yako, thamani yake ikiongezeka na pesa yako, thamani ikishuka na pesa yako imeshuka. Na mimi hapo tumeelewana. So nitafanya revision ya mpaka hapa tulipoweza kufikia. Tumejifunza kipi na kipi na kipi, na kama utakuwa una swali utalidondosha hapo katika comment, au utalidondosha, I mean utaliandika hapo katika comment ili niweze kukujibu pale nitakapopata nafasi. Yes, so karibuni. Sasa leo tulikuwa na introduction ambapo tumeenda kuangalia from the scratch biashara ya cryptocurrency toka ilivyoanzishwa, sababu zilizopelekea kuanzishwa, ilianzishwa lini, Sifa zake. Lakini pia tukaenda kuangalia mwaka 2012 wanakuja kuintroduce kitu kingine kipya ambacho ni sarafu ya pili ambayo ni Ethereum. Ethereum ikaja ikaanzishwa kwa lengo la kusupport crypto coins nyingine kuweza kufanyaje, kuweza kutengenezwa. Kwa baada ya crypto ya Ethereum kuwa imeanzishwa, tunakuja kuona sarafu nyingine nyingi zikazaliwa kutokea hapo. Lakini kadri miaka zinavyoenda, thamani ya Bitcoin inaendelea kupanda na hizi crypto coins nyingine thamani yake inaendelea kupanda siku baada ya siku. Tunakuja kuona watu wanaona kumbe kuna manufaa, kwamba nikizishikilia baadaye zinaongezeka thamani. Kwa hiyo kumbe kuna fursa ndani yake. Zinakuja zinaanzishwa fursa za trading, futures za spot trading na vitu kama hivyo. Kwamba watu wanakuwa na uwezo sasa wa kufanya biashara ndani ya teknolojia hii na wakaweza kutengeneza kipato. Kwamba watu wanaweza kuwa wanazichukua hizi Bitcoin wakawa zina thamani ya chini, hizi sarafu mpya zinazoonekana na thamani ya chini wanaziuza. Baadaye tukaiona spot trading jinsi ilivyokaa, tukaiona future trading jinsi ilivyokaa, tukaja tukaiangalia trading maalum ambayo tulikuwa kwa ajili ya kujifunza shitcoin trading jinsi ilivyokaa, kwamba ni trading ya aina gani, tuna trade token za aina gani, zinapatikanaje, zinapatikana wapi, inafanyikaje. Umeona? Kwa baada ya kuangalia hapa tumeona pia utofauti wa coin na token, tukaona ni vitu gani vinatakiwa unapoenda kuanza, I mean nini unapoenda kuanza biashara hii. Kwa mpaka hapa tukapata ABCD kwamba mtu kumbe anaweza kaanza katika staili kama hii. Kwa hiyo naamini mpaka hapo umeweza kupata concept kamili ya hii trading ya nne. Sasa katika session inayofuata tunaenda kujifunza namna ya kuanza. Kwa maana tumeangalia hivi, hatujaonyeshana hiyo application ni ipi, jinsi gani mtu anafungua account, jinsi gani mtu anaweza. Katika session inayofuata tunaenda kujifunza jinsi ya kufungua account, kwa mtu anaweza kufungua account, jinsi ya kuweka hela, mtu anaweza kuweka hela katika account yake kupitia njia hizi za njia za mawakala au nini. Lakini pia tutaenda kujifunza jinsi ya kuanza kufanya trading, mtu anafanyaje trade, ananunuaje na anauzaje. Tutaangalia vitu vyote hivyo kwa vitendo, tunaona kama nataka nibonyeze hapa, nibonyeze hapa, nibonyeze hapa. Tutaenda kuangalia hivyo vitu vyote kwa nini? Kwa vitendo, umeona? Lakini tukitaka kuangalia jinsi ya kuanza, tutaangalia pia jinsi ya kukagua hizi token, kama kujua ipi inafaa na ipi haifai. Kwa ufupi sana tutaenda kuiangalia kutokana na muda wetu kama utaweza kututosha. Kwa tutakapoangalia kwamba ipi inafaa, pia tutaangalia jinsi ya kutumia bot katika trading ya nini ya short. Tumerahisishwa, tuna bot ambazo unaweza kuziwekea stop loss, take profit, iwapo huo umelala zinakuwa zinaweza kukusaidia wewe kuweza kuingia. Yaani umeset, fanya setting yako itakuwa ina, kama token imefika katika profit itachukua ile profit itauza. Kwa hiyo mwisho wa siku umerudi katika wallet yako utakuta tayari umeshaingiza faida hata bila wewe kugusa simu yako. Au kama token inaweza ingia katika loss, inaweza ikifika katika take stop loss itagonga pale, mwisho wa siku itasell, kwa hiyo utajikuta hauingii katika hasara ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hizo bot zipo, kuna bot inaitwa Mesto bot, sijui Trojan na vitu kama hivyo zipo. Hizo bot zinapatikana ndani ya application ya nini ya Telegram. Kwa majina anaitwa Mr Shitcoin pale Instagram nafahamika kwa jina la Mr Shitcoin TZ. Unaweza kunifollow kwa ajili ya kujifunza update mbalimbali zinazohusiana na masuala ya shitcoin. YouTube jina langu ndo hili hili Mr Shitcoin. Hapa nina videos nyingi kiachana na hii, ninazo nyingi ambazo zinaelezea jinsi ya kuanza biashara ya nini ya shitcoin. Huko utapata updates, lakini pia unaweza kunicheki WhatsApp ukaniambia ni save namba yako. Namba yangu ya WhatsApp utaiona hapa katika video hii. Unaweza ukasave namba yangu ukawa unapata update mbalimbali kupitia nini? Kupitia status za I mean update za crypto, update za shitcoin. Muhimu sana kusave namba, so itakwenda kusaidia kuweza kuwa unapata nini hizo update. Na mimi mpaka kufikia hapo utakuwa umepata ABCD ya introduction about crypto, jinsi ya kuanza biashara hii kwa usahihi zaidi, lakini tutakuwa na mwendelezo wa darasa pia ambapo tutaenda kujifunza jinsi ya kuanza. Kwa hiyo nikutakie uwe na wakati mwema. Kama una swali kwenye introduction, kwenye jinsi ya kuanza, kwenye chochote, usisahau kudondosha hapo katika comment na mimi nitaweza kulijibu, kwa sababu lengo langu natamani kuhakikishia na wewe pia unaweza kufanyaje kutengeneza faida katika biashara yako, uweze kupata matokeo mazuri katika biashara. Nikupe tu ushauri wa mwisho kwamba hizi biashara ni nzuri na ni the best sana kwa wewe unayetakiwa kuanza, kwa sababu ni rahisi. Ukisha ni vitu vichache tu unatakiwa kuvijua. Kwa mtu anaweza kuona kama ni ngumu, lakini hakuna ugumu. Mtu asikudanganye eti sijui sina sijui lugha sijui. Jamani, toka nimeanza kufundisha hapa kuna lugha ya Kiingereza iliyokuchanganya. Kwa hiyo ni rahisi, inategemea tu umempata mwalimu gani na anakuelekeza vipi. Kwa hiyo kwa lugha yote rahisi unaweza kujifunza. Uwe mwanamke, wanawake sana sana wanadharau, wanaona kama vitu ni vitu rahisi. Mimi nimeshakutana na wanawake wengi sana nimewafundisha. Kunazo kozi zangu pia ambazo unataka mimi labda nikusimamie, nikumentor. Utaratibu upo, unaweza kunicheki pia nikakupa ukajoin kama unataka nikusimamie. That's why hii ni free class ambayo ina limitation ya muda. Leo tutajifunza, kesho tutajifunza, imeisha. Lakini unapotaka mimi nitenge muda wangu nikusimamie, nikufundishe, utaratibu huo upo, unatakaje nikakupa. Lakini kuna huduma pia ya signal. Kuna mtu mwingine yupo busy, hataki kuanza kuhangaika na kukagua na nini. Sasa mimi natoa muda wangu, naandaa mkeka, naandaa signal ambayo mtu anaweza kuitumia tu kuipress katika bot, anasubiri atakula tu faida yake, imetake profit.
Mzigo umeingia. So zote hizo ninakuwa nafanya kwa lengo la kuhakikisha na watengenezea urahisi watu wanaotaka kuanza biashara ili kwao iwe rahisi. Mimi kipindi naanza nimepitia changamoto za kutokutana na mtu yote aliyenielekeza, cha kukutana na mtu ambaye alinisaidia, pita hapa usipite hapa. Kwa maumivu yale ninayopitia ninajua na mtu mwingine anavyoyapitia. That way huwa natengeneza kitu ambacho kinakuja kumsaidia yule mtu ambaye anaanza ili kwake isiwe ngumu zaidi na iwe rahisi kuweza kupata. Asitumie miaka mingi kama yangu, zaidi ya miaka 3 unajifunza kitu kimoja. Kwa hiyo atumie mwezi, miezi miwili, akienda sana basi miezi 6, mwaka, awe tayari amesha master na ameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini hata wewe una uwezo wa kufanyaje, wa kufanikiwa katika biashara hii. Tukutane katika session inayofuata. Naitwa Mr. Shitcoin, usisahau kunifollow Instagram, na usisahau kunicheki WhatsApp kwa ajili ya kusave namba kwa ajili ya kujifunza zaidi.